Wako ndani. Mnafahamu historia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alirogwa. Watu hawaogopi. Amesema mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Walimwogopa, wakamroga mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawaogopi. Ndio zikashuka aya, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ikashuka kul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ikashuka kul huwallahu ahad. Hizo nasi tatu zimeshuka ili Muhammad ajilinde. Yani ni dua zilishuka. Aliambiwa Muhammad, shika hizi dua tatu, jilinde, utauawa kabla ya mission. Kwa hiyo Muhammad aliroga na Yesu anataka kumuua. Wewe ni nani wa kuacha? Mimi najua mimi niko sawa tu. Mimi sina shida. Wewe tembea tu kama mandonga, utapigwa. Waanzilishi wa imani hao wanataka kurogwa, wengine wanataka kuuawa. Wewe unataka kuishi kwenye mji hivi hivi tu. Hivi hivi tu. Mimi nakwambia hivi na hivi, nakwambia mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Angalia maisha yako. Mimi sikatai umeokoka kweli. Sikatai umeokoka kweli, lakini angalia maisha yako. Unaishi hayo maisha ya wokovu au? Anasema alifanyika masikini ili wewe umiliki. Alipigwa kwa sababu yako, alitukanwa kwa sababu yako, alidharauliwa kwa sababu yako, alitemewa mate kwa sababu yako, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Umepona nini? Mbona magonjwa yanakuandama bado? Mbona wewe bado ni mtu wa madeni? Mbona wewe ni mtu wa masikitiko? Kipi? Wokovu upi unaoishi? Unalala njaa. Wokovu upi? Kuna njia upiti wewe nyumbani kwenu ukienda. Wakina Mange wanakusubiri njiani. Unga tu wa 40,000 huwezi kupita, unadaiwa kila kona. Ukipata fedha hela yote inapukutika. Maisha gani unayoishi haya? Unafikiri ni hivi hivi? Never. Yesu hakutembea duniani hivi hivi. Hakutembea duniani Yesu hivi hivi. Na mimi nikamwambia Bwana, na mimi IPM sitatembea hivi hivi. Ni lazima uwe na nguvu ya ziada. Ndio maana Muislamu hawezi kuingia chooni bila kusoma hii dua. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith. Ndo anaingia kwa mguu wa kushoto, kwa sababu wanajua chooni kuna majini wawili. Jini mmoja anaitwa khubuth, jini mmoja khaba'ith. So Muislamu yoyote aingii chooni hivi hivi. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith. Ndo Muislamu anaingia chooni. Hapo amesalimika. Haya, sisi kinatufanya tupone ni kwa sababu gani? Kwa sababu ukianguka chooni usikiagi mdomo umefanyaje? Umepinda, alianguka chooni. Sisi kinachotufanya tuwe salama ni kwa sababu Kristo yuko ndani yetu. Kwa sababu tungechoka sasa brother. Ukitaka kuingia kwenye gari, jini wako kila sehemu, ungepata.